Karibu tena mpenzi mtazamaji, mpenzi wa Offscript. Siku ya leo tuko na Idris ama ukipenda Mama Fatma, na kama tulivyozungumza hapo awali, basi ameweza kuwa gumzo sana ndani ya kama si miezi 6 basi miwili nyuma hapa. Na Idris, labda nikuulize tu swali moja kwamba unajutia kuwa maarufu kwa sasa kulingana na ile feedback ambayo unaipata?
Naam. Mimi sikutaka umaarufu, wamenipatia umaarufu. And that's okay to me.
Ushawahi siku moja labda kufikiria kwamba acha niachane kabisa na hichi ninachokifanya?
Hapana, ni kitu mimi siwezi fanya kitu ambacho siwezi acha kufanya kitu ambacho nakipenda.
Okay.
Hii kitu sana, mi sanaa ni something I love, it's passion. Nimesomea, so I love art.
Ushawahi kukataliwa sehemu kwa sababu wewe ni Mama Fatma?
Of course I have.
Kama
Nimeenda audition, nimekataliwa. Yeah.
kwa upande labda wa kazi ukaenda labda mahali afu ukakuta labda,
No, I can't go kufanya job, kuenda kuomba kazi na Mama Fatma. I don't do that. Mama Fatma.
lakini sasa unajua kuna wale ambao hawezi kutofautisha Mama Fatma na Idris, wako wengi sana. Ni vigumu sana wengi kutofautisha.
Ah, but you, that is stupid then. You are stupid if you can't differentiate Mama Fatma and Idris. Now are you talking with Mama Fatma?
Idris.
Yeah.
Exactly.
So siwezi enda omba kazi na Mama Fatma. Mama Fatma is just a fake life. That's a not real life. It's part of kutafuta donge la sima. So I don't kuomba kazi with Mama Fatma.
Sasa ni pesa gani kubwa ambayo ushawahi kushika kutokana na kuwa Mama Fatma?
Oh my God, I can't say that. I'm sorry.
Itabidi sasa, sababu kuna amani, kuna wengi wanakufuatilia, wanapenda kazi zako.
Just not there.
Kuna vijana pale nje wanataka kuwa inspired na kile ambacho unakifanya.
Ah.
Ni vizuri pia kuwaonyesha kwamba kila kitu kina progression, kila kitu kina mafanikio. Kuna wengi inalipa, you can say.
Sana inalipa, but I can't say what I'm getting paid. But sana inalipa.
Sasa kwa producer ambaye anakutafuta labda tuseme sawa, useme ni kiasi gani, lakini isipungue chini ya shilingi ngapi uweze kufanya kazi na producer?
Naam. Ah, kuja inbox tuta negotiate, yeah.
Tuongee. Okay. Matangazo ya Instagram yanakunufaisha vipi? Ni kwamba mtu anakupigia anataka unipostie, unampostia alafu anakulipa, ama wewe inakuwaje?
Unaniambia nataka kufanya advert kitu gani, nakwambia nitakuhitaji pesa fulani, nitapost siku fulani, siku moja, siku mbili, tuna negotiate, uko na pesa ngapi, uko na hii fulani, haya nitaweza kufanya ama sitaweza kufanya. It's my choice to say kama nitaweza kufanya ama siwezi kufanya.
Unahisi kwamba kufikia sasa umetimiza ndoto zako ambazo ulikuwa una dream?
Sijatimiza. Oh my God, this is just the beginning. Safari ndio imeanza.
Kwa miaka 5 unajiona wapi?
Hey, nitakuwa kwa miaka 5 nitakuwa na kipindi changu pale kwa TV. I don't know ni station gani. Maybe I don't have anything to nini, sina kitu kingine na produce.
Nimesikia una kipindi unakiandaa na kinaenda sehemu lakini okay.
Yenye nimeproduce ni kipindi na produce kwa my YouTube channel, and that's inaanza soon kwa kipindi changu cha YouTube channel, station yangu ya YouTube channel. And after 5 years nitakuwa na kipindi changu on TV station. I don't know ni station gani. Maybe mimi nimeproduce. Yeah, mimi ndio nimeproduce. Why maybe? Mimi ndio nitakuwa nimeproduce, mimi ndio nitakuwa ni msanii hapo. Yeah.
Okay. Sasa maneno karibuni yamekuwa mengi kwamba Idris, Mama Fatma, mbona mwanaume alafu anaigiza role ya kike, unaenda mpaka unavaa nguo za wanawake. Hii kwako unaichukuliaje?
That is their fear, and they want to bring their fear into me. And if you have fear, I can take your fear. Stay with your fear. That's a negative. I'm positive. There is a difference between Mama Fatma and there is a difference between Idris. Mama Fatma, she's living in a fake life. She, capital letter, she's living in a fake life. Idris is me. I live in a real life. So there's a difference between Mama Fatma and Idris. So wale wanasema vibaya kuhusu nio Mama Fatma, that is their fear. It's not mine. So if you have a negative, stay with that negative. I'm always positive.
Tarehe 24 mwezi wa 9 kama sijakosea, ulipost clip Instagram.
No. No.
Kuna nitasema ni mwalimu wa kidini ambaye alikuwa anasema kwamba tusihukumiane ovyo ovyo, lakini kabla hapo kwa kuna shekhe amejitokeza anakukashifu vikali kile ambacho unakifanya, akisema kwamba kidini si sahihi na mwanaume kuigiza kama mwanamke ni haramu.
No.
Lakini vile vile pia wewe ukafanya interview, sitasema ni ya wapi kwa sababu ya nini, lakini ukamjibu kwa hali ambayo kwa wengi walitafsiri kama si sawa.
No. No.
Je, unahisi kwamba ulivuka mipaka katika kumjibu shekhe yule?
Hapana, sidhani kama kuna nilivuka mipaka. I did what nilikuwa na feel ndani.
Ilikukasirisha kiasi gani labda kuona clip kama zile zinatembea kwa mitandao?
Mimi haikunikasirisha, it was part of challenge. Na mimi kumjibu sheke, sikumjibu kwa ati kwa nia mbaya wala nini. Nilimjibu kwa what nilikuwa na feel ndani, nilitoa. You can't feel something inside na bado unaiweka ndani. No. Whatever I was feeling, nikasema nitoe out because I wanted to feel okay. I wanted to niache mind yangu ikuwe for free, isikuwe inajibanabana, ikuwe kama slave. That why whatever I was feeling, I tried to To take it out. So kama yeye ataichukua negative, it's okay. Kama ataichukua positive, I don't mind.
Ni kitu gani ambacho kishatokea katika maisha yako na ambacho hutakisahau hadi sasa kilishawahi kutokea katika maisha yako?
Oh my God. Nilipata call from a very big company. Mpaka today says I can't believe I can. And he was like, "Idris, I love what you're doing." A very big company ambao sikutarajia kama naweza pigiwa. Until today, but I believe on what I'm doing. I keep pushing harder. I know they see my work, even if they doesn't call me, even if they doesn't comment, but they see what I do. And one day they will call me and say, "Idris, I need you to do this, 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 this," and it's soon.
Okay.
Yeah.
Kuna jamaa fulani yeye kuna kipindi chake cha stand up comedy, anasema kwamba alishai kukutafuta kwamba uweze kushiriki katika kipindi chake.
No.
Je, ni ukweli ama ni uongo?
Yeah, it's true.
Sasa soon ama bado iko katika hamjaelewana ama tayari iko mikakati na kwako unaona hii kama moja ya mafanikio ama?
Hey, soon, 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 soon. Yeah, it's moja ya mafanikio.
Okay. Sasa kwa wale ambao wanakusema vibaya, cha kuambia unafikiri unaweza kuambia nini?
Wala anasema vibaya. Nawapenda. They are my biggest fan. Because they comment negative every day on my video. That's why, that means wanaangalia ninachokipost. Au naweza weka priority ni mafans wangu wale wa mbavuni, wale wa nguvu. So keep posting, keep comment, whatever you want to comment. As long nimefanya kitu ambacho kinanifurahisha mimi, it's okay. Yeah.
Nikisema labda Dulvani ama Eric Omondi ni moja kati ya watu ambao washawahi kukuinspire wewe kufanya Mama Fathma, nitakuwa nakosea ama ni kweli?
Ah, no. Mm-mm. Nobody inspire me. Who inspire me is Idris.
Hiyo.
Maybe out. Sometimes I can say Madea, Tyler Perry inspired me. Inspired me so much, Tyler Perry and Madea, the same person who alikuwa pia anafanya a lady role. But Dulavan, no.
Sasa kwa sasa kuna watu ambao unawaangalia katika tasnia labda unatamani kuwa kama wao siku za usoni.
Najiangalia mimi kama Idris.
Kwako mchekeshaji bora Kenya ni nani?
Mchekeshaji bora Kenya ni Idris.
Hakuna mwingine, hakuna wale ambao unaona hisi kwamba sawa mimi ni bora lakini kuna wenzangu pia nao ni bora.
Ah, we mimi ni mchekeshaji mzuri pia. Aka Idris.
Na mwigizaji bora. Kwa kila kitu unajipatia credit mwenyewe.
Of course, I have to make myself happy. I have to put my face first before putting someone else first.
Huoni kama ndio sababu wasanii wa Mombasa inasemekana kwamba wao hawasapotiani, ni moja labda kujiangalia wao wenyewe kwamba haiwezi,
Sasa unataka mimi kusupport wakati sijajisupport?
lakini is it true kwamba wasanii wa Mombasa hamsapotiani ama ni ushawahi kuomba support mahali kwa msanii wa Mombasa alafu?
I don't know. Sijawahi omba support, mimi najisupport mimi kama mimi kwanza. I make sure I do what makes me happy. I don't go for someone. Why do I go for someone? I have to do me, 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 me first. Put myself first. Priority, it's me, not you.
Sasa labda kwa yule ambaye anashangaa tu anakuona kwa mitandao Mama Fathma, Mama Fathma, unasema kwamba unaigiza, ni filamu gani ambayo ushawahi kuigiza katika hata wakati ukiwa unaigiza, ni filamu gani ambayo ushazicheza kufikia sasa mbali na Mama Fathma?
Hakuna filamu nimewahi cheza mimi.
Okay. Lakini kuna michezo ile ya stage hakuna ambao unacheza mpaka sasa?
Mimi nimefanya stage nyingi, stage play nimefanya nyingi sana sana sana.
Okay. Mbali na uigizaji kuna hustle yote ambayo unafanya kwa sasa kupatia riziki?
Mimi ni chef.
Okay.
I bake cake, napika biriani na yeah, I cook. I cook sana.
Okay. Sasa tukimalizia kabisa, ushauri kwa kijana ambaye anainukia, ambaye anataka kuwa kama Idris siku moja, unaweza kumwambia nini?
Never give up on what you're doing. Always put yourself first. Do what makes you happy. Do your talent. Never listen to people. People will always say whether you do good or bad. But the biggest thing mimi nataka kuambia in capital letters, never give up. Live your truth, bas.
Karakta gani ambayo huwezi kucheza hata upewe shilingi gani, pesa gani?
Hakuna character mimi nitaweza kushinda. Hata nini, hakuna character hii nishinda. Any character you want to give me, just give me, I will do it. I'm an artist. If you naanza kuchagua character, you are not an artist then. An artist is supposed to fit in any character. So I'm a training artist. So hakuna character mimi naweza nishinda. You want to give me any, I'm ready to do it. As long as it's money there and there is a contract, I will sign and do the character. That's my job as an artist.
Ni kweli ukiwa mtoto uliweza ukataliwa na wazazi wako na ukale,
Nilikataliwa, yeah, nilikataliwa na wazazi wangu wote wawili.
unafikiri labda hiyo ndio ilikupatia hasira mpaka umefika mahali ulipo?
No. Kama Walinikataa, it's okay, it's part of life. I was abandoned to my parent and that's fine, that's okay.
Haikuumizi mpaka sasa hivi labda?
It's used when that's hiyo ndio ni kitu ambayo ilinifanya niishi katika depression. That's why nilienda counseling and counseling kanisaidia and I'm okay. Wherever my parents they are, I love them so much and I forgive them for abandoning me, and that is life. That's okay. That's okay. That's very fine. Sina kinyongo na wao, sina nini na nini. Mi kila siku nawaombea waishi miaka mingi. Yeah. That's fine.
Mitandao yako ya kijamii labda watu wanakupataje?
Katika Facebook napatikana personal account Idris Salim, Facebook at Mama Fathma, Instagram Mama Fathma, TikTok Mama Fathma, YouTube channel Mama Fathma. You can follow me everywhere.
Sasa unaweza labda unajua unaigiza sana hizo Mama Fathma. Unaweza kucheza labda moja ya Mama Fathma hapa ndio shabiki wako na kidogo aweze kumburudisha.
Not in Idris. This is this I can't play Mama Fatma.
Kwa uwezi kujiswitch kwa nini kwa Mama Fathma?
Hii ni interview we.
Au unaweza tu kaula
Because unless mkiwa mnamfanyia interview Mama Fathma, I could do it.
mashabiki wako ambao kwa sasa wanakuangalia na wanapenda kazi zako, kuwaburudisha kidogo ingekuwa
I want to follow Instagram, but I can't do when I'm in Idris. I can't do that.
okay.
Yeah.
Inachukua muda gani labda ndio ukitoa kama kipande leo ukakeka kama Instagram, inachukua muda gani mwingine ndio uweze kutoa chingine, ama huwa kuna mikakati gani unatoa, kuna strategy ambayo unatumia ama huwa ni kutoa kutoa?
Instagram na TikTok mi hutoa kila siku. YouTube ndio huwa inachukua muda, but Instagram na TikTok me every day I shoot every day. Nikipata ka idea, nikipata kuna kitu imesumbua pale on social. Kuna unajua video zangu mimi zinazungumzia about society, what is going on on our society pale. Ni kitu gani kinasumbua? God give me voice. How do you use your voice? God give you talent. Unatumia talent yako aje? Unafanya tu ama unaelimisha jamii? Talent yangu inaelimisha jamii. Nazungumza vitu ambavyo vinafanyika pale nyumbani. Kuna kitu nimeona pale baba anampiga mke wake because of a stupid thing. That's what I'm going to do. I'm going to show the people because I have followers who they listen to me. They watch whatever I post. So if I have a lot of followers nyuma kwangu na nafanya vitu ambavyo vina ninio vina vifurahishi ama sielimishi jamii, nitakuwa na kazi gani? Au followers wote wa huko nyuma ni wa nini? So I have to show my followers that katika maisha kuna hivi na hivi na hivi na hivi, you have to do this, you don't have to do this, you don't have to do this. Yeah.
Kuna watu ambao wanakusaidia labda katika creativity yako ama wewe mwenyewe tu?
Hakuna, najitengezea mwenyewe, hakuna mtu ananisaidia.
Okay.
Yeah.
Sawa, shukrani sana kwa muda wako.
Karibu sana.
Okay. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo basi mimi nitakuwa nalikunja jamvi hili la Off Script. Imekuwa ni wakati mwema kuwa na Idris na tumai ameweza kuelimisha ama pia kuzungumzia yale ambayo yanatafisha, yamekuwa yakiwa gumzo sana sana baada ya walimu wa dini kuanza kumkashifu kwa kile anachokifanya wakisema kwamba si sahihi. Umemsikia mwenyewe hapa akisema yeye hajali, manake ni kipaji na lazima atakitumia tu. Kwa imani pale nje utakuwa umeweza kufaidika na interview hii. Lakini vile vile pia mpenzi mtazamaji, nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipo washukuru wale ambao wako nyuma ya pazia ambao wana make sure kwamba hichi kipindi kila siku Jumatatu kinaweza kwenda on air. Nikianza na mwelekezi wangu ambaye pia ni mzalishaji wangu pia ni editor wangu Paul Sambaka. Vile vile Charles Wanjala, sound engineer huyo. Wanjala, wanasema ni Wanjala. Mwanjala, okay. Charles Mwanjala alikuwa nyuma ya pazia. Lakini vile vile pia ukiniona nimependeza hivi basi usishangae, ni Hunters Boutique. Hao jamaa ndo wananivalisha kwa sasa. Designer anakwenda kwa jina la JB Maina. Wako na duka pale Zamzam. Kama wewe unaishi Mombasa basi Zamzam ni ukipita Lais kidogo upande opposite kule karibu na duka, karibu na hospitali ya Jocham, unaweza kukutana na Zamzam ambao hawa wana mionekano tofauti tofauti ama nguo tofauti ziko pale. Ukienda pale utakuwa unaweza kujipatia muonekano wako sahihi. Lakini pia vile vile unaweza kuwasiliana nao katika nambari ya simu ama kwa WhatsApp ambao ni 0774 283371, 0774 283371. Lakini pia vile vile katika mtandao wa Facebook wanatumia JShev Wear Hunters KE. Lakini pia vile vile ni washukuru pia Modbox Limited ambao hawa wanadili na masuala ya furnitures, wako katika jumba la Epic Business Park. Kwa hiyo kama wewe unapenda kupendeza nyumba yako ama sitting room yako, bedroom yako, sehemu sahihi ni Modbox ambao hawa wana furnitures tofauti tofauti ambazo ni hadhi kabisa kwamba mtu akiingia anaweza kuona kabisa kwamba hii ni nyumba ambayo inaishi mtu. Kuna viti, kuna sofa set, pia kuna vitanda, kuna meza, vipo vingi ambao ukifika hapo unaweza kuichagua. Lakini pia vile vile unaweza kuwasiliana nao katika mitandao ya kijamii ambao kwa nambari ya simu hususan sana sana ni 0713234346, 0713234346. Ukipiga utapatana na mhudumu wetu anaitwa Winnie, ambaye huyu basi atakuwa Anaweza kukuhudumia. Lakini vile vile, mpenzi mtazamaji, mimi nikitoka hapa huwa siachi mtu bure. Kwa hiyo siku ya leo nakwambia basi, siku ya leo nakwambia kila kifaacho huliwa, lakini sio kiliwacho hufaa. Kila kifaacho huliwa, lakini sio kila kiliwacho hufaa. Basi nitakuwa sina la ziada ila kutamatisha na kuchukua virago vyangu na kuondoka na kukuacha na normal programming yetu ya hapa Raia TV. Kwa hiyo kuwa na wakati mwema, tukutane wikendi ijayo.